Rais wa Shirikisho la Soka Duniani FIFA Gianni Infantino amevunja ukimya na kujibu ukosoaji uliotolewa dhidi ya Kombe la Dunia la mwaka 2026, akisisitiza kuwa pamoja na changamoto zilizojitokeza, mashindano hayo yameandika historia mpya na kuvunja rekodi nyingi za soka duniani. Infantino amesema ni jambo la kawaida kwa tukio kubwa kama Kombe la Dunia kukosolewa, hasa kutokana na kuongezeka kwa idadi ya timu, viwanja na miji iliyohusika kuandaa mashindano hayo. Hata hivyo, alieleza kuwa ukosoaji huo hauwezi kufuta mafanikio yaliyopatikana ndani na nje ya uwanja. Katika kauli yake, kiongozi huyo wa FIFA alisisitiza kuwa toleo la mwaka 2026 limewafikia mashabiki wengi zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Amesema mamilioni ya watu waliojitokeza viwanjani huku mabilioni wengine wakifuatilia kupitia televisheni na majukwaa ya kidijitali, jambo lililodhihirisha ukuaji wa mchezo wa soka duniani. Aidha, Infantino alitetea mfumo mpya wa mashindano ulioshirikisha mataifa 48, akieleza kuwa umeongeza ushindani na kutoa nafasi kwa nchi nyingi zaidi kushiriki katika jukwaa kubwa la soka duniani. Kwa mujibu wake, hatua hiyo imeifanya ndoto ya kucheza Kombe la Dunia kuwa halisi kwa mataifa mengi yaliyokuwa hayapati nafasi hapo awali. Pia aligusia masuala yaliyolalamikiwa na baadhi ya mashabiki, yakiwemo ratiba za safari, umbali kati ya baadhi ya viwanja na maandalizi ya baadhi ya miji. Amesema FIFA itafanya tathmini ya kina ili kuboresha maeneo yaliyobainika kuwa na changamoto katika mashindano yajayo. Infantino aliongeza kuwa mafanikio ya Kombe la Dunia hayapimwi kwa matokeo ya uwanjani pekee, bali pia kwa namna yanavyounganisha mataifa, kukuza uchumi wa nchi waandaaji na kuhamasisha kizazi kipya kupenda mchezo wa soka. Kauli hiyo imezua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki. Wapo wanaoamini Kombe la Dunia la mwaka 2026 limekuwa moja ya matoleo bora zaidi kuwahi kufanyika, huku wengine wakisisitiza kuwa bado kuna maeneo yanahitajika kuboreshwa ili kuongeza uzoefu wa mashabiki na timu zinazoshiriki. Infantino alihitimisha kwa kusema FIFA itaendelea kusikiliza maoni kutoka kwa mashabiki, wachezaji, makocha na wadau wengine wa soka. Alisisitiza kuwa ukosoaji wenye kujenga ni sehemu muhimu ya maendeleo ya mchezo, lakini anaamini Kombe la Dunia la mwaka 2026 limeacha urithi mkubwa ambao utaendelea kuufaidisha mchezo wa soka kwa miaka mingi ijayo. Hii ni ITV Sports, mimi ni Gladness Joseph.